Hujambo, karibu Masanja TV. Jina langu naitwa Maurice Mung'onda na hii ni Magazetini Leo. Ikiwa ni Februari, yani mwezi wa pili, tarehe 26 ya mwaka 2019. Tunamshukuru Mungu kwa kuweza kutupatia afya, nguvu, lakini zaidi na zaidi uzima, kwa sababu kuna wengi waliotamani kufika siku ya leo lakini hatuko nao, wengine wameshakufa tayari, lakini pia wengine wako mahospitalini. Kwa hiyo wewe ambaye una nguvu na uko na afya njema, ni nzuri zaidi kumshukuru Mungu kwa kila kitu. Tunamshukuru yeye kwa maana bila yeye tusingekuwepo hapa tulipokuwepo leo. Nikukaribishe katika magazeti leo. Jina langu naitwa Maurice Mung'onda na mikononi mwangu leo niko na magazeti kadha wa kadha, na hapa niko na Mwananchi, lakini vile vile kuna Mtanzania, Majira, Nipashe, Uhuru, bila kusahau Habari Leo, lakini katika upande wa michezo nina Bingwa pamoja na Mwana Sport. Tunaanzaje leo? Tunaanza na Mwananchi, lakini kabla ya kuanza tunasema kazi na dawa. So dakta. Mwananchi katika habari, picha leo inamuonyesha Mheshimiwa Tundu Lissu hapa, lakini habari yenyewe inasema mahakama ya kataa ombi la kumkamata Lissu. Tundu Lissu na wenzake wakabiliwa na mashtaka matano likiwemo la kuandika habari za uchochezi kinyume na sheria ya magazeti ya mwaka 2002. Hiyo ni habari ya kwanza kabisa iliyopewa kipaumbele katika gazeti la Mwananchi ambayo unaweza kuipata katika ukurasa wa 4. Lakini Tanzania yatumia shilingi bilioni 30 kuagiza maziwa kila mwaka. Hiyo ni habari ambayo pia unaweza kuisoma ama kuitafuta katika gazeti la Mwananchi kutokea ukurasa wa 6. Waliofariki ajalini walifanya kazi kwa siku 192. Ni habari hiyo ambayo pia imepewa kipaumbele katika gazeti hili kwa siku hii ya leo. Lakini serikali yatafiti usafirishaji mabasi ya mwendokasi, huku inaandika habari nyingine, mwanafunzi aliyetoweka Mbeya apatikana. Rekodi hii Lipuli Simba patamu siku ya leo hiyo. Biashara ya vitalu vya uwindaji ya Doda inaandika hivyo. Lakini ujasiriamali, makamu wa rais atoa maelekezo mapya vitambulisho vya machinga. Ni habari ambayo unaweza kuipata katika ukurasa wa 7. Katika jarada la elimu leo, Yusufu Halimoja mwandishi wa vitabu aliyelia kudhulumiwa haki zake, unaweza kusoma katika ukurasa wa 15. Kimataifa, wagombea urais Nigeria Senegal wajitangaza mapema, ukurasa wa 32. Lakini Mwananchi upande wa michezo yenyewe inaonyesha wadau ngumi wapinga tamko la BMT. Rekodi hii Lipuli Simba patamu siku ya leo hiyo. Hilo ni gazeti la Mwananchi naliweka pembeni na nakamata Mtanzania kwa siku hii ya leo. Kanisa Katoliki latoa tamko zito kulaani mauaji ya watoto. Ni habari ambayo imepewa kipaumbele kikubwa sana kutokea katika gazeti hili la Mtanzania Fikra Yakinifu. Ni habari unaweza kuisoma moja kwa moja kutoka ukurasa wa 4. Majaliwa atangaza msako wanaowapa mimba wanafunzi. Hapa ni patamu kweli kweli. Msako watoto wanaopata mimba, vyanzo vya hawa watoa mimba, kazi ipo hapa. Mahakama yakataa kutoa amri kukamatwa Lissu. Ni habari ambayo unaweza kuisoma kutokea katika gazeti la Mtanzania Fikra Yakinifu Jumanne ya leo. Samia aagiza kuundwa mfuko wa mazingira. Katika michezo yenyewe linamaliza linasema Simba Lipuli hapata kalika siku ya leo hiyo. Simba na Lipuli rekodi zao bado wote ni nzuri kweli kweli, na kuna historia kubwa sana kwa hawa jamaa wawili. Majira yenyewe nasema gazeti hulu la kila siku linaandika mahakama yakataa kumkamata Lissu ni baada ya serikali kuiomba itoe hati ya kumkamata kwa madai anazunguka nje kutoa mihadhara, wadhamini wake waonywa ni katika kesi ya uchochezi. Habari inaweza kuisoma kutokea katika ukurasa wa 4 wa gazeti la Majira kwa siku hii ya leo. TAKUKURU yaruhusiwa kumhoji kigogo Udata. Wafanyakazi 9 waliokufa ajalini Ifakara wa agwa vilio vya tawala. Ni habari ambayo inaweza kusoma kutoka ukurasa wa 5. Ushahidi wa kusikitisha kesi moja ya kukata koromeo. Wabunge wawili Chadema wafikishwa mahakamani. Serikali yaziagiza halmashauri zote nchini kupanda miti. Ni habari ambazo unaweza kusoma kutoka katika gazeti hili la Majira kwa siku ya leo. Simba Lipuli FC mechi ya kisasi, habari kubwa sana kwa siku hii. Matola atamba kuendeleza ubabe. Tutaona leo Simba ama Lipuli. Patamu kweli kweli. Yanga waanza kuiandalia Dozi Alliance. Unaweza kutafuta nakala yako moja kwa moja uweze kusoma dondoo na ndani uweze kupata story kamili za magazeti kwa siku hii ya leo. Nipashe yenyewe nasema Moi wafanya upasuaji mgumu kuondoa uvimbe kwenye ubongo. Maendeleo haya ya taifa na ni jambo la heri. Tuiombee tu taifa letu na pia tuombee tu mipango yetu tunayofanya na kutoka na serikali kwenye swala zima la afya na mambo mengine. Mahakama ya Goma kukamatwa Lissu inaandika hivyo. Nipashe Mwanga wa Jamii kwa siku ya leo. Lakini EWURA kuja na Tembezi vya mafuta. Mamlaka ya udhibiti wa huduma za nishati na maji EWURA imesema inatarajiwa kuanzisha huduma ya vituo vya mafuta, yani vile vinavyotembea. Unaweza kusoma habari kutoka ukurasa wa 3 wa gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii. Mamlaka yajitosa umeme kukatika katika. Hili ni swala nyeti kidogo na likifanyiwa kazi itakuwa ni swala ambalo litapunguza mambo fulani kidogo. PM aagiza waliowapa mimba wanafunzi wasakwe. Waziri mkuu huyo. Kisena Udat kuhojiwa mahabusu. Tahadhari ugonjwa la kimeta, watu watano ng'ombe 21 wapoteza maisha, wananchi waonywa ununuzi holela wa nyama. Gazeti hilo la Nipashe na habari hiyo unaweza kuisoma kutoka ukurasa wa pili wa gazeti hilo. Matapeli wavamia Simba, ukurasa wa 32 kwenye michezo. Matapeli gani hao? Tafuta nakala yako ili uweze kuwa kwanza kupata habari zote. Zahera zamu ya Alliance FC. Matapeli wavamia Simba ni kutokana na mamilioni ya watu sasa kuitaka au sehemu ya akili yote kituo kinachofuata. Hilo hapo Nipashe. Na kamata gazeti lingine mkononi mwangu, Uhuru ukweli daima. Mama adaiwa kumtumikisha kingono mtoto wa miaka 12. Kurasa wa pili gazeti katika gazeti la Uhuru unaweza kupata habari hiyo. Lakini wabunge Chadema buruzo kortini wadaiwa kuchoma moto ofisi ya kijiji, wamo pia washtakiwa wengine 7. Habari unaweza kuisoma na kuipata kutoka ukurasa wa pili. Kitandawili, mtoto anadaiwa kufungwa maisha yachateguliwa. Vilio vya tawala mazishi ya watumishi wa ardhi. Vilio vya na simanzi jana vilitawala katika viungo vya uwanja wa Taifa jijini Ifakara wakati wa kuaga mili ya watumishi 7 wale waliofariki. Msako mkali waliowapa mimba wanafunzi. Waziri mkuu, hiyo habari yake kutokea katika gazeti hili la Uhuru ukweli daima katika ukurasa wa 5 unaweza kusoma moja kwa moja. Dr. Bashir ateta na balozi wa Belgiji kwa saa 2 Dar es Salaam. Upande wa michezo wenyewe Uhuru linasema Karia Nyamlani Manara Waula Stars, Simba kusaka rekodi Lipuli kulinda heshima. Heshima gani hiyo? Tutajua leo baadaye. Dakika 990 za Plujin Azam. Habari kubwa kabisa kwa siku ya leo. Kazi na dawa tena. Najua sio kitu rahisi kukaa mbele ya kamera. Nakushukuru Amon Makoreth Amon kwa kuweza kuhakikisha nimekaa vyema kabisa, lakini bado naendelea kusoma ama kukuchambulia habari mbalimbali kutoka kwenye magazeti yaliyosalia kwenye mkono wangu kwa siku hii ya leo. Habari Leo lenyewe ya Afrika Mashariki linasema kero ya mabasi mwendokasi kumalizika, lakini kiwanda cha mabehewa kujengwa Tanzania. Dr. Shein kufungua kikao bunge la EAC. Unaweza kuisoma moja kwa moja kutoka katika ukurasa wa pili. Lakini Simba Lipuli zawania rekodi. Matokeo chanjo ya ukimwi kutolewa kesho ni habari kubwa kabisa katika gazeti hilo la Habari Leo. Lakini Simba Lipuli zawania rekodi. Tanzania shinda nusu marathon Morocco. Gor Mahia yajiweka pazuri Afrika. Yanga ya mkumbuka Urungu. Habari ambayo unaweza kuisoma kutoka ukurasa wa 23. Lakini KMKM yajisogeza kileleni ligi kuu Tanzania bara. Kwenye magazeti kwa siku ya leo kwenye upande wa michezo niko na Mwanasport pamoja na Bingwa. Lenyewe nikianza na Bingwa ninasema hao Man U wangeweza kucheza bila De Gea. Inaandika hivyo. Lakini Simba Lipuli msituzoee, au sema kushusha mzigo mzima Samora Kagere Okwi Boko ndani. Matola wataka wanamsimbazi wajiandae kisaikolojia. Yondani ya mjaza upepo Boban, wawili hao waungana kuwaziba midomo wanaoibeza Yanga, watamba kuanza kukinukisha dhidi ya Alliance FC. Zaila amlilia Pujim, kiungo Yanga aula Leo. Hapa wanaonyesha tano bora ligi kuu Tanzania bara. Yanga wakiwa wanaongoza kwa alama pointi 61, lakini Azam anafuatia kwa pointi 50, huku Simba 45, KMC 40, Lipuli 38. Sasa Lipuli na Simba wanakutana leo. Nini kitatokea? Weka comment hapo chini tuone. Tabiri matokeo hayo. Kwa upande wa nyuma kabisa katika gazeti hili Solari, Real Madrid hatukate tamaa, huko Bundesliga kumenoga kinoma noma. Wanazuga mashabiki Chelsea wanajia juu sare Kepa wadai kubwa kuna bifu kali kweli kweli. Ni gazeti hili. Hao Man U wangeweza kucheza bila De Gea. Linaandika hivyo Bingwa katika ukurasa wa nyuma wa michezo kwa siku hii ya leo. Lakini gazeti la Mwana Sport lenyewe inaandika siri za kindoki za vuja, Yanga au sema mchawi wake ni huyu hapa. Bosi Simba afunguka, moto ndio umeanza. Vita nyingine Msimbazi akionyeshwa Meddie Kagere akiwa na magoli 11, Emmanuel Okwi 7, lakini John Bocco 7 pia. Leo Jumanne sasa tutashuhudia Lipuli na Simba, nani ataendeleza ubabe na kati ya mwenzake.
Simba Lipuli kuna mtu analizwa ujue, inaandika hivyo. Kesho Jumatano Copa del Rey, Real Madrid pamoja na Barcelona. El Clasico hiyo. Cheka sasa afichua kisa chote cha kuhama nchi. Mpango wa Pogba Juve kitanzini, inaandika hivyo Mwananchi, Mwanasport. Lakini fedhea balaa la mkuta Arrizabalaga ashambuliwa kila kona, ni habari kubwa kabisa iliyochukua nafasi kubwa kwa wiki hili zima tangu limeanza. Tetesi za mastaa wa juu leo katika tetesi la Mwanasport inaandika Rais PSG atia nguvu mastaa wake kuhama. Linamaliza hivyo Mwananchi kwa siku ya leo. Sasa kubwa zaidi ni kwamba unatafuta nakala yako moja kwa moja ili uweze kusoma undani wa magazeti haya kokote yanapopatikana Tanzania. Nikwambie tu hii ni Masanja TV. Mambo mengi zaidi hapo na tutakujuza mengi zaidi. Tukutane tena kesho muda na wakati kama huu katika magazetini leo. Aliyenipa nguvu na si mwingine ni bali ni OK Security. Tunashukuru sana kwa kuhakikisha tunakuwa salama kabisa, lakini zaidi Masanja Entertainment kwa kuhakikisha shughuli zote za Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania zinafanyika kikamilifu tukiwa na MC ama ma MC wa kimataifa kutoka Masanja Entertainment. Niseme asante kwa Masanja Entertainment, niseme asante kwa OK Security, lakini zaidi niseme asante kwa Coedith Amon kwa kuhakikisha nimekaa vema kabisa na kuweza kukuletea magazetini leo kwa siku hii ya leo. Nimshukuru Mungu zaidi kwa kunipa nguvu na kukupa afya wewe ambaye unanifuatilia na kuweza kunifuatilia. Lakini kubwa, endelea kutembelea katika akaunti zetu za social network. Ukitembea katika Instagram tunapatikana kama Masanja __ TV, lakini YouTube unaweza kutupata Masanja TV. Usisahau kusubscribe. Morris Mongona ndio jina langu. Tukutane kesho muda na wakati kama huu. Baada ya kumaliza kushuti tunawasha hisi kidogo. Amoni, weka mambo sawa. Mungu akubariki, uwe na siku njema. Asante.
Masanja Television. We do gospel.